Mambo, uko poa?
Poa. Niko poa.
Naona unalambalamba hapo.
Mm, kawaida.
Hivi unafikiri ni mwanaume mwenye inches ngapi anaweza akakumudu?
Mwanaume?
Mwenye inches ngapi anaweza akakumudu?
Mm.
Twende hapo. Ah, una jibu au ukubwa wa hicho kitu ulichokishika ndo kinaweza kikakumudu?
Sina jibu. Ah, hiki kidogo.
Hicho kidogo.
Mm.
Sasa unakadiria labda kwenye tunda gani hivi?
Unaona mkono? Sawa, huu hapa. Hivi hivi.
Kwa ndo huyo anaweza kukumudu.
Mm.
Wa mkoa gani huyo?
Nani?
Yaani huyo mwanaume anayeweza kukumudu katika hii Tanzania, tukiangalia angalia tunaweza tukampata katika mkoa gani?
Arusha.
Arusha. Na wewe pia ni wa Arusha?
Hamna, mimi Mbeya.
Mbeya. Kwa wa Mbeya wote unawakataa.
Mm, nawakataa.
Okay. Hivi hapa tume kati ya Diamond na Harmonize wakikudm wakakutongoza, ni upi utamkubalia?
Harmonize.
Kwa nini Harmonize?
Sababu
Ana big inches.
mm.
Wow, angalia kamera basi. Okay. Ni msanii gani akikudm akakwambia ana kiasi kwa mfano cha milioni 1, akakwambia anataka kusex na wewe, utakubali bila hata kuuliza?
Ah, milioni 1 ndogo yani.
Ni kiasi gani msanii akikutumia unaweza ukafanya naye mapenzi?
Milioni 5.
Kama msanii gani akikutumia hicho kiasi unaweza ukafanya naye mapenzi? Get ready, get ready.
Jay Melody.
Jay Melody. Kwa nini umemchagua Jay Melody?
Sababu nampenda tu.
Sasa
Jinsi alivyo.
okay, boyfriend wako anakupa kiasi gani akitaka kufanya na wewe mapenzi?
Ah, sio lazima nipe hela bure, labda akijisikia yeye.
Bure. Kwa boyfriend wako yeye ndo amekupenda au wewe ndo umempenda?
Tunapendana.
Ukimpenda mtu wewe ndo unatakiwa umhudumie au yeye ndo akuhudumie?
Yeye ndo anihudumie.
Kwa sababu wewe ndo umempenda.
Mm.
Okay. Kwa hiyo Jay Melody wewe unampenda yeye, hujui kama anakupenda ila utataka milioni 5. Ni mwanaume wa mkoa gani akiwa kwenye mahusiano na wewe uko razi ukaolewe naye bila hata mahali, bila hata kupelekwa nyumbani kwao? Angalia kamera mdada. Eh?
Mm.
Get ready, get ready, get ready. Swali gumu. Tutajie mkoa gani?
Mkoa wa Mbeya.
Mbeya.
Yes.
Kwa maana yake wa Arusha tena tushakataa.
Ah.
Sasa hivi tuko Mbeya.
Sasa umeshasema yani kuolewa.
Lakini kuseksi una seksi. Kwa hiyo wewe kuolewa utaolewa na mtu wa Mbeya, lakini mapenzi utafanya na mtu wa Arusha.
Mm.
Mm?
Mm.
Kwa hiyo anangu mimi nakosa confidence. Nataka mniambie inawezekanaje mwanamke akaolewa na mtu wa Mbeya alafu akafanya mapenzi na mtu wa Arusha? Ah. Mimi nimeshindwa bwana, nimeishia hapo. Kata.